Kwa jina naitwa Mwalimu Kennedy Joshua, ni mkuu wa shule Greenview Secondary School iko Mwanza. Mimi mapendekezo yangu kwanza nilikuwa naomba tuanze na tunapofanya marekebisho ya mtaala tufanye kitu kinaitwa SWOT analysis.
Ni
Tuangalie katika mtaala tulionao sasa hivi, what is our strength, alafu kuna weakness gani, what is the weakness, opportunity, lakini pia na threat ya kuendelea. Hii itatusaidia ili tusiweze kudiscredit kila kitu ambacho kiko kwenye mtaala kama vile haufai. Tufanye SWOT analysis, itatusaidia sana kufikia kupata mtaala ambao utakidhi mahitaji ya wanafunzi. Ningependa kusema pia, ningependa kuchangia kwamba swala la mitihani kupewa kama ndio kipaumbele ndio kinachosababisha hatupati nafasi ya kusoma na kuwaelewa wale watoto ule uwezo walionao na huu ujuzi ambao wenzangu wanaita hazina, kwa sababu mfumo wetu umeegemea sana kwenye mitihani kwamba mwanafunzi akiweza kujibu maswali ndio anaonekana kwamba ndio ana uwezo. Ninashauri kuanzia baraza la mitihani tuwe na njia mbadala ya kuwapima wanafunzi wetu ili tujiridhishe kile ambacho wamejifunza, ili tuweze kuondokana na haya mambo ya mitihani, mitihani, mitihani. Mwisho wa siku kile tunachokifanya pale ni kutest memory, lakini sio skill. Sasa wenye uwezo wa kukariri ndio wanaoonekana ndio wabobezi, kumbe tunawaacha nyuma watu wenye ujuzi, utaalamu na ubunifu wa hali ya juu. Hilo libadilike kwenye kuegemea mitihani. Swala la pili, ningependa pia kushauri mitaala mizuri. Kuna msemo tunaopenda kuutumia kwamba taifa lisilo na utamaduni ni taifa ambalo limekufa. Sasa pia mtaala ambao tungependa ambao utumike ni ule ambao uta inculcate our Tanzanian culture ndani yake. Sasa hivi watu ambao ni walimu wakubwa kwenye nchi yetu ni wao wasanii, na wasanii wametusaidia sana kutukopia vitu kule nje, wanapesti, alafu ndio wanafunzi wetu wanavyojifunza. Alafu ule utamaduni wetu sasa wa nanili haupo tena. Mfano nchi ya Japan, mtaala wao awali darasa la kwanza na la pili hawafundishi mambo ya A, E, I, O, U, sijui kusoma na kuandika. Wanaanza na utamaduni, namna ya kukaa, namna ya kula, namna ya kusalimia, namna ya kufanya nini. Vile vitu vinawafanya Wajapani wawe na culture nzuri sana. Napenda mtaala ambao tutakuwa nao mpya tuanze kuweka vitu vyetu vya Kitanzania ndani ya huo mtaala ili tuwe na taifa ambalo litakuwa linaheshimiana na hii amani yetu tulionayo ikaendelee kudumu. La mwisho, pia ningependa haya baadhi ya masomo tunayo, tunayaita ni masomo tunayo, lakini ukiangalia output yake ni kama ni zero. Kwa mfano tuna haya masomo ambayo tunafundisha sekondari ya biashara, bookkeeping and commerce. Kiuhalisia wanafunzi ambao wanasoma hayo masomo hata siku moja huwezi kuwaona sasa ni wataalamu kwenye biashara, wanaendesha biashara. Wanaokuja kufanya biashara ni wale ambao hata hawajasoma biashara, ndio wanatuajiri sisi ambao tumesoma biashara. Sasa ni kwa nini? Tatizo ni kwamba tumefocus sana kwenda kuweka content nyingi ya kitu ambacho hakisaidii badala ya kufundisha skills na competencies.